Iran imekuwa ni mwiba mchungu kwa Marekani na washirika wake. Iran imekuwa ikijadiliwa mara kwa mara na mataifa makubwa ya ulimwengu ikiwemo pamoja na Marekani, lakini katika kipindi hiki Marekani imekuwa ikifanya hesabu zisizokuwa sahihi kuhusiana na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa miongo michache iliyopita. Anasema Ayatollah Al-Khamenei, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Al-Khamenei amesema kwamba mara nyingi Marekani imekuwa ikitoa vitisho na imekuwa ikifanya mambo yasiyokuwa ya msingi kwa ajili ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran, na ni kutokana na kwamba Iran imejiimarisha katika kila idara, na hivyo Marekani imekuwa ikihofia na mwisho wa siku kuweka vitisho, lakini licha ya vitisho imekuwa ikiweka vikwazo kwa ajili ya taifa hilo. Akihutubia maelfu ya watu katika mji mtakatifu wa Qom katika kumbukumbu ya mwaka wa vuguvugu la Qom dhidi ya utawala wa Pahlavi mwaka 1978, kiongozi mwadhamu alisisitiza kwamba katika zama za Pahlavi Iran ilikuwa ni ngome imara kwa maslahi ya Marekani, lakini baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ni wazi yaliibuka kutoka katika ngome na kuikamata Iran vilivyo, na kwamba Marekani imekuwa mbali na Iran na kwamba imekuwa na hofu mara kwa mara dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran kutokana na uimara wa uongozi uliokuwepo madarakani na kutokana na mfumo wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, anasema Ayatollah Al-Khamenei. Al-Khamenei ameashiria kuwa hata baada ya mapinduzi Wamarekani wameendelea kufanya makosa katika tathmini zao kuhusu Iran. Wale ambao wanatishwa na sera ya Marekani wanapaswa kuzingatia makosa haya. Alieleza kuwa vita laini vya adui vinahusisha kueneza uongo na kuunda pengo kati ya ukweli na mtazamo wa umma. Kiongozi huyo muadham amevitaka vyombo vya habari na taasisi za kimataifa za Iran kukabiliana na hali hiyo kwa kuvunja dhana ya nguvu ya adui na kuzuia propaganda zinazoweza kuathiri maoni ya umma. Kiongozi huyo wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran amezungumzia suala kwa nini Iran isishirikiane na nchi za Ulaya na sio Marekani, na kueleza kuwa Marekani iliwahi kuitawala Iran na uadui wake umekita mizizi na unaendelea kudumu. Moja kati ya kazi kubwa ambayo Marekani inaifanya ni kuwafanya watu wa Iran kugombana kila siku, na hivyo Iran iendelee kuwa katika hali ya siasa mbovu, na hiki ndicho ambacho Marekani inataka. Ayatollah Al-Khamenei anasema kwamba siku zote Marekani inatengeneza uadui dhidi ya nchi ya Iran, na wakati huu inaonekana kushindwa kila wakati katika hesabu zake za kutengeneza uadui ili kuivuruga serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Ayatollah Al-Khamenei alisema Marekani imepata kushindwa kwa kiasi kikubwa nchini Iran na haitoacha jiwe lolote lile la kufanya uhasama. Kinyume chake, nchi za Ulaya ingawa si marafiki hazishiriki katika kiwango sawa na uhasama, aliongeza. Ayatollah Al-Khamenei amesifu misimamo thabiti ya rais wa Iran dhidi ya utawala wa Kizayuni na uungaji mkono wa Marekani kwa utawala huo ambao uligusa vema watu wa Iran. Hata hivyo, amesema kwamba moja kati ya sifa ya viongozi wa Iran ni kuhakikisha kwanza wanaangalia maslahi ya umma wa watu wa Iran, lakini pili kutazama namna ambavyo mfumo wa Kiislamu wa Iran unatakiwa uwe ndani ya taifa hilo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu haya yote kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.